Ezekiel Bikea, meneja ya klabu ya Pamba.
Sawa, mnaelekea kwenye mechi mbili za mwisho. Za mwisho kabisa hizi. Kama management, focus yenu ni ipi?
Kwa niaba ya management, focus kubwa ya management ni kuhakikisha michezo yote miwili tunashinda. Kwa hiyo tayari management tumeshakutana na benchi ya ufundi. Management tumepata nafasi ya kukutana na wachezaji na kuzungumza nao kwa lengo kubwa tu la kuwatia motisha ili michezo hii ya nyumbani tushinde, na tukishinda michezo hiyo manake sisi tunaachana na playoff, na target kubwa ni kuhakikisha tunabaki ligi kuu bila kupitia nafasi ya bila kupitia mashindano ya playoff. Yeah.
Sawa, mikakati mmeiweka kiasi gani kuhakikisha kwamba malengo yanatimia?
Sisi mikakati yetu ni siku zote kwa management, mikakati yao ni kwamba wakishinda wanapata bonus. Hiyo ndio motivation kubwa inayofanyika kwa kila mchezo. Kwa hiyo ukiachilia mbali swala la technique ambalo linafanyiwa kazi na technical bench, management kama management yenyewe ni kuhakikisha wanaweka mazingira salama, kwanza timu ikae kambi, ipate chakula kizuri, lakini uhakika wa bonus uwepo, kama ambavyo sasa tumehakikisha hata bonus za nyuma zote ambazo walikuwa wanadai wamelipwa, ili kuendelea kuwatia motisha kwa michezo miwili iliyobaki.
Hakuna sasa hivi hakuna anayedai, wote hela zime.
Kwa upande wa motisha, kwanza hatujawahi kudaiwa. Ilikuwa mechi moja tu yake ni goli ambayo kwa hawajalipwa, lakini tayari wameshalipwa. Kwa hiyo imebaki ni nguvu yako.
Vipi mishahara?
Sisi klabu ya Pamba haina historia ya kudaiwa mshahara. Hakuna mchezaji anayedai mshahara. Wote ambao wapo kwenye klabu yetu wamelipwa mishahara kwa wakati na bonus wamepata. Kwa hiyo hakuna ambaye ana shida na klabu. Imebaki ni yeye sasa kutimiza wajibu wake na majukumu yake uwanjani kuhakikisha timu inabaki salama.
Meneja, tunatamani kujua issue ya George Mpole na Pamba ili ishaishaje na situation yake ikoje sasa hivi?
Na George Mpole alikuwa mchezaji wa Pamba. Na tunaweza kwa sababu ni mchezaji wa Pamba kwa sababu tumempeleka sisi Kagera kwa mkopo. Baada ya kutofanya vizuri ya raundi ya kwanza kama ulivyoona. Taarifa ya benchi ya ufundi ilikuja na mapendekezo ya baadhi ya wachezaji wa kuwaacha na wengine kupeleka kwa mkopo. Kwa hiyo George Mpole ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisaitiwa kwamba apelekwe kwa mkopo, na bahati nzuri Kagera kwa wamemhitaji, na sisi tukaona ni fursa nzuri ya kupeleka kwa mkopo. Kwa hiyo sisi kama klabu tunajua George Mpole yupo Kagera United kwa mkopo, kwa iko hivyo.
Sawa, sasa ninyi mmempeleka kwa mkopo Kagera. Kagera hajaonekana kwenye mechi aina yoyote, na taarifa zilizopo kwamba kule haonekani kabisa. Ninyi kama timu sasa ambao ndio mnamiliki mchezaji, mmefanya jitihada zipi kuhakikisha kwamba mnafuatilia mchezaji wenu yuko wapi na maendeleo yake mnafuatilia vipi?
Kwanza George Mpole alikuwa na mkataba na Pamba wa mwaka mmoja. Kwa tayari nusu ya kwanza ameitumikia akiwa Pamba, nusu ya pili anaitumikia akiwa Kagera. Kwa nini hayupo Kagera? Sisi hatujapata taarifa kutoka Kagera wenyewe kwamba bana mchezaji hayupo. Taarifa rasmi kutoka Kagera hatuna. Kwa sisi kama Pamba tunajua yupo Kagera, labda mwalimu hamtumii au vinginevyo hatujui, lakini tunaamini sisi kwa mfumo, kwa taratibu za usajili na nini yupo kule.
Lengo la kumpeleka mchezaji kwa mkopo kwenye timu fulani ni ili akapate muda wa kucheza zaidi, ili arejeshe kiwango chake ambacho inaaminika pengine haikuwa sawa. Sasa ninyi mmempeleka Kagera, pia hajacheza. Mnafikiri mmenufaika vipi na uwepo wake, na ninyi mmefanya nini kuhakikisha kwamba pengine mnaendelea au mlimtoa tu kwa ajili ya kupunguza idadi ya wachezaji?
Ndio maana nimesema Mpole alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Pamba. Kwa nusu ameitumia Pamba, nusu anaitumia Kagera. Kwa kama atakuwa ameimprove tutakaa naye mezani upya kwa usajili mpya, lakini tunaamini msimu ukiisha si mchezaji tena wa Pamba kwa sababu tayari mkataba wake utakuwa umekamilika kwetu. Otherwise kama tutahitaji kukaa naye mezani, tutakaa naye kwa awamu nyingine, lakini nimesema benchi la ufundi taarifa ya Desemba waliona kuna wachezaji wanatakiwa tuwapunguze kwa kuwapeleka kwa mkopo na wengine tukawaacha. Wale ambao tuliwaona kabisa hawana msaada sana tuliwaachana nao. Wale ambao tuliona kama tukapeleka kwa mkopo ndio hawa kama kina George Mpole, kina Lazaro Mlingwa, kina Yusufu Adamu na waona wako Geita na nini. Kwa ni kundi ambao walikuwa kwa mkopo. Kwa wale ambao wana mkataba muda mrefu tunaamini mkataba ukiisha wa mkopo watarudi kwenye klabu. Lakini kwa George Mpole tunaamini mkataba ukiisha wa mkopo, na kwa sababu mkataba wake utakuwa umeisha tutakuwa tumemalizana naye pia.
Kwa maana alitolewa ili kupunguza idadi ya namba ya wachezaji.
Hapana, tumepeleka kama wachezaji wengine waenda kwa mkopo. Tuliona uwezo wake kwenye klabu yetu, tunahitaji kuongeza mtu kwenye nafasi yake. Ndio maana tukaona tumpeleke kwa mkopo sehemu nyingine, labda anaweza perform vizuri. Unajua mpira sometimes ni mazingira, eh? Anaweza akawa haja perform vizuri Pamba, kaenda klabu nyingine akaperform vizuri.
Kushukuru.